Miongoni mwa program za wiki ya mwananchi ni pamoja na kuzindua jezi, kutangaza timu tutakayocheza nayo, ku unveil mambo mengine ambayo tutayafanya pia kuelekea kwenye msimu unaokuja. Kwa hiyo pamoja na vitu vingine ni kwamba tusubirie tukishazindua wiki ya mwananchi kesho, alafu kuanzia kesho kutwa tutaanza kuweka kitu kimoja kimoja nje.
Kuna taarifa ambazo zinasema kwamba mnaenda kucheza na Lion Sports ya
Tumetuma barua sehemu nyingi, lakini kumekuwa kuna lockdown sehemu nyingi pia. Lion ni moja ya timu ambazo tulikuwa tumeia mark, lakini tulianzia timu za Afrika Magharibi, lakini kuna lockdown, tukaja timu za Afrika Kusini kukawa kuna lockdown, tukaja Zambia, Zimbabwe bado shida ikawa kubwa, tukaenda Rwanda pia tunaona kuna hiyo problem, tumekwenda Burundi, walau Burundi kuna flexibility, kwa hiyo yawezekana tukapata timu ambayo inatoka Burundi kwa sababu ndo urahisi wa kupata timu. Lakini target yetu ya kwanza ilikuwa ni kucheza na timu ya nje ya bara la Afrika ambayo ni Sevilla, lakini kwa sababu ya mashirikiano ambayo tuko nao. Lakini kutokana na hili janga la corona unaona hata bado mambo mengine hayawezi kwenda vizuri barani Ulaya. Kwa hiyo tumeshindwa hiyo, option zetu zikawa magharibi mwa Afrika, baadaye kusini, baadaye tukaja hapa Afrika ya Kati, lakini pia kote kumekuwa kugumu. Kwa hiyo tutaangalia ni moja ya timu ambazo zinaweza kutoka katika nchi ya Burundi pia.
Nyomi la jana kwa mashabiki wa Yanga kujitokeza katika makao makuu uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nyie viongozi inaashiria nini? Maana ni kama mna deni kubwa.
Sisi inaashiria kwamba ni mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki kwenye klabu yao. Na deni kubwa ambalo la uongozi ilikuwa ni kufanya usajili mzuri, na usajili uliofanyika ni wa uhakika. Tumefanya usajili wa vijana, vijana kwa maana ya umri na muonekano. Sio vijana wale ambao umri unakuwa tu kwenye, yani tunajua kuna mtu amesajiliwa mwaka wa kwanza kuja mwaka 2000 akawa na miaka 20. Akaja mara ya pili mwaka 2005 akawa na miaka 23. Akaja mara ya pili sio mwaka 2010 akawa na miaka 24. Kwa hiyo sisi tunasajili kwa vijana kwa namba ya umri, lakini vijana pia kwa muonekano. Hawahitaji kwenda saluni wala hawahitaji kwenda wapi ili waonekane vijana. Kwa hiyo tumesajili kwa mahitaji na usajili wetu ni mzuri kama unavyoona. Hatujachukua free agent wanasema. Tumechukua wachezaji ambao tumevunja mikataba kwenye klabu zao. Kwa maana hiyo walikuwa wanahitajika, sisi tumekwenda kuwanunua. Kwa hiyo jukumu letu kama viongozi tumelitimiza, na hapa tunalitimiza zaidi uwanjani kuhakikisha kwamba wanapata facilities zote. Sasa itakuwa deni kwa wao wachezaji kukamilisha na kurejesha yale walioyaona kwa mashabiki wao wakiwa uwanjani wanaitumikia timu yao. Na sisi kama viongozi tutaendelea kuwasupport katika hili na lile kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, wanafikia target ya klabu yetu ambayo tumeiweka katika msimu unaokuja.
Kwa hiyo Yanga ya msimu ujao ni moto.
Hilo ndo jibu nilikuwa nalo mwenyewe. Sio tu moto, ni moto mkali.
Bumbuli tunafahamu sawa, tunafahamu pia mikakati ya kuwa na vijana ni jambo zuri, lakini ni jambo ambalo linakuwa kwenye long term process.
Kwa hiyo
Azam alifanya hivyo, lakini tunaona bado hawajafikia katika yale malengo. Kwa upande wa Yanga Afrika, ninyi mna mipango ipi?
Kwanza unapozungumza na Yanga usio unataja vitu vingine, usifananishe na vitu vingine.
Ndio.
Sisi ni mabingwa. Yaani sisi ni nyumba ya mabingwa. Sisi ni title contender of all time. Yaani tukitokea kila sehemu, hata kama ni kombe la mbuzi limeanzishwa, na ili Yanga ndo anapewa nafasi ya kwanza kuchukua, alafu inakuja mambo mengine kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo target zetu na Azam ni vitu viwili tofauti kabisa. Wao kama walishindwa ni kwa sababu ya program zao. Sisi huwa hatuna malengo ya kushindwa. Tunashindwa kwa bahati mbaya, tunashindwa kwa sababu zingine zingine, lakini kiutendaji sisi huwa tunajipanga kushinda. Kwa hiyo hapa tulipojipanga kwa timu yetu ni kwamba tunahakikisha hawa vijana tumewachukua.
Sasa
Kwanza kwenye mpira kuna biashara. Ndio maana tumechukua vijana. Alafu kumbuka sasa hivi tuna ushirika na Sevilla. Kwa hiyo tumechukua vijana ambao tunaweza kuwa nao kwa muda mrefu na tunaweza tukafanya biashara ya mpira hapo baadaye kulingana na ushirika tuliokuwa nao. Ndio maana unaona vijana wadogo hawa walioko kwenye klabu sasa hivi, hawa wadogo wadogo kina Paul Godfrey, kina Faisal, kina Kabwili, wote mikataba yao imekuwa extended kwenye 4 years kwa sababu tunataraji nao wanufaike na huu ushirika ambao tuko nao.
Bumbuli, mimi pia na moja katika mikakati yako ambayo ulijipanga wakati unaingia Yanga Afrika kama msemaji, ulisema wewe haupo Yanga kwa ajili ya kushindana na msemaji yeyote. Wewe utakuwa pale kwa utatumikia masuala mazima ya weledi kama ambavyo umesomea masuala ya uandishi. Lakini umeanza kusikika sasa hivi pia unakuwa na ushindani ya kusemana sana nyinyi wasemaji.
Sijawahi kumsema mtu mimi.
Mfano kama jana kuna interview moja imetembea sana kwamba sasa hivi kikundi cha watu Simba sijui nini na vitu kama hivyo.
Nilikuwa nazungumzia Professionalism katika leadership. Nasema Yanga ni timu ambayo inaongozwa na uongozi. Umechaguliwa, umewekwa pale na nini na nini na nini. Wenzetu wanaongozwa na genge la watu, wanaburuzwa. Genge limetaka logo, wamechukua logo ya Simba wa Kihindi wameweka pale, ipo inatumika sehemu zingine, ondoa hiki, ondoa hiki. Sisi kila kitu lazima kipite kwa wanachama, that's leadership. Sawa?
Ndio.
Hatuburuzi watu. Magenge ndio yana tabia ya kuburuza watu.
Okay, I think it was a good training session today. We are in week 2 of pre-season. So I think now all the players are coming together. We're still waiting for a few new players. But I think everything is going well so far. Players are pushing, players are showing commitment. And I think so far we're happy. Tomorrow we have a little friendly game just to help with the match fitness. And I think from there everything is so far spot on.
What did you see to the training of today? But we saw passing, passing.
No, I think it's basically just to prepare for the match tomorrow. So we have to give our players some match elements, like saying we want the team to pass and to obviously create a lot of football actions in the game. So we try to replicate that. So basically today was all about activating for the match.
New player did not attend today in training. What's the problem about new player?
No, I think they only arrived in the country, so it's only normal that they don't train today. But I think when the head coach comes, I think most of the players will be available. I think from Monday onwards, we should have a full squad and everybody should join the team.
Coach, do you have anything information about the new coach is coming, or do you have any communication with him?
I think at the moment the club is working on that, so you have to communicate with the club. The coach should be coming, so when he'll be coming, that you can obviously communicate with the club.
Do you have any communication with him concerning with the program?
Yes. At the moment we are doing our pre-season program, so it's basically my pre-season program that we are doing. And when the coach comes, we obviously sit down and we work forward to his plan.
Condition.
Balama, I think he's still going through his injury he had last season. So now he's busy with rehab at the moment. So he's working with the medical team. So maybe we expect him back in 3 to 4 weeks, depending on the player.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.